Zuma must fall, Zuma must fall, Zuma must fall.
Uhali gani na karibu mtazamaji wa 2GENDAH TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Taarifa kubwa kutokea nchini Afrika Kusini zinasema kuwa rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma amehukumiwa kifungo cha miezi 15 gerezani kwa kuidharau mahakama. Ikumbukwe kuwa Jacob Zuma anakabiliwa na kesi ya ufisadi wakati alipokuwa rais wa Afrika ya Kusini. 2018, rais huyu aliweza kujiuzuru kutokana na kashfa au na tuhuma mbalimbali ambazo zinazokabili kuhusiana na ufisadi wakati wa urais wake wa Afrika Kusini. Kwa hiyo Zuma baada ya kukosa kwenye kikao cha uchunguzi wa kesi ya ufisadi, kwa hiyo mahakama nchini Afrika Kusini imemhukumu kifungo cha miezi 15 jela, ambapo yeye ataitumikia kwa kukosa tu kuhudhuria katika kikao cha uchunguzi wa kesi yake ambayo inamkabili ya ufisadi. Kwa hiyo Bwana Zuma ataenda jela kwa miezi 15 kwa kukaidi kufika katika uchunguzi wa kesi yake ambayo inamkabili ya ufisadi. Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.